La mashindano kama haya tulipata fedha milioni 4. Milioni 4 ambayo tumezipata, tukakaa pamoja tukauza tufanye nini, tukaona bora ni vyema na kheri tuanze ujenzi. Kwa hiyo tumeanza ujenzi, tumekusanya kidogo kidogo fedha, lakini baada ya ujenzi huo tukawa sasa ni watu wa kuhanti kutafuta fedha za hapa na pale. Kama kuna sehemu kuna ujenzi, tunachukua contact, tunaenda kufanya ujenzi wa ule vibarua ule, alafu tunapata fedha na tunaingiza. Kuna mtu ana shamba yake anataka kulimiwa, tunaenda kulima, tunapata fedha, tunaanza kujenga mpaka tumefikia hatua hii hapa ambayo mnaiona kwa sasa.
Hongereni sana.
Niulizeni mimi, na mimi pia ni msemaji.
Muulizeni msemaji.
Na mimi pia ni msemaji, niulizeni. Mimi ndo msemaji wa hili tawi la Tuwe Mfano ndani ya wilaya ya Kusini. Kwa niulizeni nani?
Mmejipanga kushinda ushindi wa goli ngapi?
Hamna maswali.
Maana wanatamba kwamba wamekuja kupiga zile tano ambazo wamewapiga Dar es Salaam.
Lengo letu sisi baada ya zile tano tuwaongeze na mbili ziwe saba. Yaani zile tano tuzirejeshe, alafu na mbili ziwe za kwetu. Tukue tuwe tumefunga magoli 7 kwa siku ya leo.
Mnalipa kisasi.
Tutalipa kisasi. Lakini kama kulipa kisasi walianza kulipa wao. Kwa sababu sisi tuliwafunga 5 kwa bila bila bila. Tukawafunga 6. Sasa wao kupata 5, kupata 2, kupata 1. Hao ndio ambao wanalipiza. Hatosahau kile ambacho tulikifanya sisi.
Mazoezi yapo.
Mazoezi tunayo ya kutosha na wachezaji wana morali na wapo, na nikupe kitu ambacho kimefanyika mwaka jana. Wale wenzetu baada ya kupata hizi fedha wao wamezihamishia kwenye magogo ya minazi, halafu hakuna kilichofanyika. Wachezaji wao ambao waliwasajili kwa ajili ya mchezo huu uliopita, senti moja hakuwapatia maskini ya Mungu. Sasa kuna wengine tumewachukua sisi, tunao sisi.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Baya ubwela.
Kwa hiyo utakuwa nao leo watacheza. Kwa sababu haiwezekani kwamba wamecheza mpira angalau japo mtu kupata 30,000 40, wameshindwa kuwapatia. Sasa sisi tumewapatia sana bwana, huko ndo kwenye ukweli, tunakuja kwenye ukweli.
Unazungumziaje sasa usajili wa timu yetu kwa safari hii?
Usajili wa timu yetu kwa safari hii ni mkubwa sana na ni mzuri sana. Ingawa kuna watu wamesema kwamba tusiwe kama watoto wa mbuzi, kwa sababu mtoto wa mbuzi akishazaliwa watu wanataka apige mbio hapo hapo, kumbe sivyo. Na swali tunalo sana hasa washabiki, tunapenda sana kulaumu wachezaji. Tuwape muda wachezaji. Najua wachezaji ni wazuri na wamefikia hatua nzuri, na wachezaji ambao ile kucheza ile game ya Simba Day tumeiona, tumeelewa kwamba hichi ni kitu. Lakini kucheza na wale watani wetu tumeona kitu kwamba hapa kweli uchezaji upo. Sasa kufikia hatua ile, niombe sana washabiki tuwape nafasi wachezaji.
Ndio.
Tusipende sana kuwalaumu laumu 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 tukatoa kwenye mchezo.
Kwa sababu kwa kifupi, hawa jamani, tumekuja kwa ajili ya tamasha ya Kizimkazi.
Benchi la ufundi unazungumziaje? Ndio tunaenda huko.
So mengine hayo hakuna kwenda. Yaani tuko kwenye tamasha ya Kizimkazi, Ahmed amekuja kwa ajili ya shughuli hiyo. Masuala ya timu tuko bado, hiyo tutakutana nayo kwa bara.
Baadaye baadaye.
Tuzungumzie tamasha la hapa.
Tamasha la Kizimkazi kiukweli sisi limetuheshimisha sana sana, na kutuheshimisha kwao ndio maana kafikia hii hatua hii. Kiukweli sisi ilikuwa hatuna tuliazima tu maeneo tukaweka kaukuta tu tukachora tukasema hili ni tawi. Lakini baada kuja sherehe za Kizimkazi Day ndio tukafikia hatua ile ambayo tumeipata. Tunaamini kuja tena kwa mashindano haya kwa mara ya pili, sisi natupa mwanga mle ndani, tutafanya kitu. Tuna ukumbi wa kutosha ndani ambao sisi wenyewe washabiki wanachama tukawa tunaangalia pale mpira, tutakuwa hatuna wasiwasi hata kidogo. Kwa hiyo hili zoezi la tamasha ni swala moja kubwa sana na ni swala zuri mno. Tunaomba kila mwaka sisi lije. Tunaamini likija mara tatu tu, Simba Sports Club ikija Zanzibar kucheza mpira ya Kombe la Mapinduzi, gari ya kuingia tutaitoa kwenye tawi la Tuwe Mfano.
Tumalize hapo.
Ubaya ubwela.
Asante.